Isaya 11 mstari wa 5, mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda makuu, na yajulikane haya katika dunia yote. Mungu akujalie kutenda mambo makubwa. Mungu akujalie kutenda mambo ya ajabu. Mungu akujalie ufanye kazi ya ajabu. Mungu akujalie ufanye biashara ya ajabu. Mungu akujalie ujenge nyumba ya ajabu. Yaani watu wakiangalia na macho wanaona umejenga bonge bonge la nyumba, wanaona umeweka bonge bonge la biashara, wanaona umeoa mwanamke ambaye ako na maana na ako na nyota kubwa, wanaona umeshamwolekea mwanaume ambaye ako na nyota kubwa. Mungu akujalie kwa mambo makubwa makubwa, mambo makuu. It means makuu inamaanisha mambo makubwa. Yaani Mungu akupe kitu kikubwa katika maisha yako, mpaka waliokudharau jana na waliokudharau juzi waanze kubabaika na waanze kushtuka na waanze kuyaongelea mitaani, na dunia ijue kwamba pia wewe ni mbarikiwa, na dunia ijue pia wewe umefanikiwa, na dunia ijue pia wewe una nyota. Anza kufanya mambo makubwa. Ambia shetani, toka mbele yangu, nimjengee mamangu nyumba kubwa. Ambia shetani, toka mbele yangu, nimjengee babangu nyumba kubwa. Ambia shetani, toka mbele yangu, nataka kununua gari. Toka mbele yangu, nataka kujenga duka kubwa. Toka mbele yangu, nataka kujenga ghorofa. Toka mbele yangu, nataka kumjengea Bwana kanisa. Shetani, toka mbele yangu, nataka kusomesha watoto wangu mpaka university. Shetani, toka mbele yangu, nataka kununua nguo mpaka nivae vizuri. Shetani, toka mbele yangu, nataka kutengeneza nywele na nikuwe sawa. Shetani, toka mbele yangu, nataka kujitengeneza mwili wangu na nikuwe sawa. Yaani maandiko inasema Mungu atatusaidia, tutatenda mambo makuu. Kama yeye alitenda mambo makuu na akamtumia mwanao wa pekee kutenda mambo makuu, hata wewe unaweza kutenda mambo makubwa. Unaweza ukaimba mpaka ukawashangaza na hayo mambo ikawa makubwa zaidi. Unaweza ukahubiri mpaka ikawashangaza na mahubiri ikawa makubwa zaidi. Unaweza abudu mpaka wakashangaa, maabudu yakawa makubwa sana. Unaweza amini Mungu kwa kiwango kikubwa zaidi na hao watu wakaanza kushangaa. Wacha dunia ishangae kwamba wewe ni wa Mungu na wewe ni mbarikiwa. Wacha dunia ishangae kwamba umeinuliwa na umeinuliwa, na si majini imekuinua, bali ni Mungu amekuinua. Sio uchawi umekuinua, bali ni Jehova amekuinua. Sio maagano yao imekuinua, bali ni Mungu amekuinua. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, makuu ya Jehova ikuonekanie dhizia, makuu ya Jehova ikuonekanie kwa kazi yako. Hiyo biashara naitamkia makuu, watoto wako na watamkia makuu, familia yenu naitamkia mambo makubwa. Makuu ya Jehova naitendeke na mpaka waanze kuiongelea. Usipoongelewa my brother, wewe hauna nyota. Usipoongelewa my sister, wewe hauna nyota. Jirani asipoongea habari zako, wewe hauna nyota. Marafiki wasipoongea habari zako, wewe hauna nyota. Fanya vitu uwape kazi ya kuongea. Jenga uwape kazi ya kuongea. Nunua nguo uwape kazi ya kuongea. Somesha watoto uwape kazi ya kuongea. Hubiri injili uwape kazi ya kuongea. Toa ushuhuda kanisani mpaka waanze kuongea. Yaani watu wataongea, dunia itajua ya kwamba wewe ni mbarikiwa, wewe una nyota, wewe umefanikiwa. Fanikiwa kwa jina la Yesu, na ubarikiwe kwa jina la Yesu, na utendewe kwa jina la Yesu. Na dunia ijue kwamba Mungu wetu anatenda makuu. Itakuwa ni wimbo katika vinywa vyao. Yaani wakienda east wataimba jina lako, wakirudi west wataimba jina lako, wakirudi hapo south wataimba jina lako, popote kona zote wataimba jina lako. Nasi tumwimbie Bwana, maana ametenda mambo makubwa. Ametenda makuu kwa sababu amekulinda, ametenda makuu kwa sababu anakuongoza kwa kila hatua na kwa kila safari yako. Bwana anakuongoza, ametenda makubwa. Wacha tuimbe katikati yao, wacha tuabudu katikati yao, wacha tusifu katikati yao, wacha tung'ae katikati yao, wacha tuenjoy katikati yao, wacha tukue watu sawasawa katikati yao. Yaani Mungu ametenda mambo makubwa. Utendewe makubwa wiki hii, utendewe makubwa hapo ulipo. Mama yangu, naongea na wewe in the mighty name of Jesus. Ninaongea Mungu akusaidie uanze kutenda mambo makuu. Wacha kumwogopa shetani. My brother, tenda mambo makubwa. Wacha kuogopa maadui na mashetani Zao. Wacha kuogopa maadui na mashetani zao, my sister. Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkuu, na Mungu anaweza, na Mungu anatosha. Anza kutenda mambo makuu, anza kutenda mambo makuu. Wape wimbo wa kuimba habari ya maisha yako, habari ya boma lako, na hawatakuweza. Wataongea jinsi biashara yako ilivyo, wataongea jinsi maisha yako yalivyo, wataongea jinsi mume wako alivyo, wataongea jinsi watoto wako walivyo, lakini hiyo yote isikupe pressure, isikupe wasiwasi. Mungu anakuinua. Aliye na nyota lazima aongelewe. Muti usiokuwa na matunda hauwezi ukapurwa mawe. Unaongelewa kwa sababu wewe ni mbarikiwa. Unaongelewa kwa sababu Mungu amekutendea makuu. Unaongelewa maana wewe una nyota. Unaongelewa maana wewe umeinuliwa. Kubali kuongelewa na maadui, kubali kuongelewa na wale wachawi, kubali kuongelewa na wale waganga, kubali kuongelewa na wale watu wa mishene, wale watu waombea, lakini tisa na hata 10 hawatakuweza. Wewe ni mbarikiwa wa Mungu. Wacha Mungu akutendee makuu. Mwezi huu ni wako wa kufanikiwa. Mwezi huu ni wako wa kuinuliwa. Mwezi huu ni wako wa kutakasika. Ukiwa hapo sehemu za nje ya nchi, sikia neno hili na ubarikiwe. Ukiwa hapo Tanzania, sikia neno hili na ubarikiwe. Ukiwa hapa Uganda, sikia neno hili na ubarikiwe. Ukiwa hapa Kenya, ukiwa hapo ulipo, wewe ndiye naongea na wewe. Mungu ametenda makuu. Hii nywele sijui hesabu yake, lakini yeye anajua. Kuna maisha yako watu hawajui jinsi yalivyo, lakini Mungu anajua kule unaenda, kule umelenga. Bwana ametenda makuu, akutendee makuu. Ulee watoto wa kisichana, akutendee makuu. Ulee watoto wa kivulana, akutendee makuu. Wewe uoleke na harusi, akutendee makuu. Waliokukataa wakutafute. Ninakuombea upigiwe simu na huyo mtu aliyejiringa, na huyo mtu aliyejiona kwamba wewe hauna maana, ye akajibeba juu, ashukishwe mpaka akupigie simu, akuombe msaada wewe, my sister, akuombe msaada wewe hapo, mtu wangu. Ninakuombea Mungu akulinde na ninakuombea Mungu akutendee makuu kama vile ananitendea makuu, pia nawe ukatendewe makuu. Barikiwa sana this year, barikiwa sana huu mwezi, barikiwa sana hii wiki. Bwana akutetee katikati ya maadui. My God bless you. Tembea ukiimba jina la Jehova kwamba ametenda makuu, na ifanye kuwa wimbo kwamba ametenda makuu, ametenda makuu, ametenda makuu. My God bless you. Baba, katika jina la Yesu Kristo namwombea huyu ambaye ananitazama this year, mtendee makuu. Alikuwa ameshindwa kuyatenda, alikuwa ameogopa kuyatenda, alikuwa ameshindwa kufanya kazi, lakini Bwana nampa roho ya kazi, nampa roho ya kazi, nampa roho ya mafanikio. Mubariki kazi, mubariki mafanikio, ajenge, ainuli, ainuke katikati ya maadui, afanyike kuwa nyota kwa familia yao. In Jesus name I pray. Amen. Kumbuka kulike, kushare na kucomment. I love you so much. Karibu ni Kenny Junior TV Mombasa.